Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulimwenguni, na kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu. Na karibu tena katika jukwaa la michezo ili kuweza kusogezea yale yote yanayohusu michezo, na moja kwa moja tukiangazia michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, katika mchezo unaokwenda kwa kutanisha wenyeji wa mchezo Al Masry kutokea nchini Misri na mgeni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2025 saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa mtoano wa robo fainali ya michuano hiyo. Na hivyo basi kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids amekwenda kutangaza kikosi chake, kikosi chenye jumla ya wachezaji 23, wachezaji ambao wamesafiri kutoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuwakabili wenyeji Al Masry, ikiwa ni mchezo wa hatua ya kwanza katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi kocha mkuu amekwenda kutangaza kikosi hicho kama ifuatavyo. Tukianzia kwa upande wa magoli kipa, kocha mkuu Fadlu Davids amechagua kusafiri na magolikipa watatu wa Simba Sports Club, huku golikipa wa kwanza akiwa ni Musa Kamara, golikipa wa pili akiwa ni Ali Salim Katoro na golikipa wa tatu akiwa ni Hussein Aberi. Lakini pia tukiangazia upande wa walinzi, kocha mkuu Fadlu Davids amechagua kusafiri na walinzi saba, huku mlinzi wa kwanza akiwa ni Karaboue Chamou, Abdurazak Hamza, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, Valentin Nouma pamoja na David Kameta na Kevin Kijili. Na huku pia tukiangazia upande wa viungo, kocha mkuu Fadlu Davids amechagua kusafiri na viungo tisa, huku viungo hao wakiwa ni Yusufu Kagoma, Fabrice Ngoma, Awesu Awesu, Elie Mpanzu, Debora Fernandes Mavambo, Ladack Chasambi, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Augustine Okejepha na Joshua Mutale. Lakini pia tukiangazia kwa upande wa washambuliaji, kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids amechagua kusafiri na washambuliaji wawili, huku washambuliaji hao wakiwa ni Leonel Ateba na Steve Dese Mukwala. Na hiki ndicho kikosi kilichosafiri tayari kucheza raundi ya kwanza ya mchuano wa kombe ya shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry ya huko nchini Misri. Na basi kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu.